Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu yani, tukumbuke sote ni wageni, tujitayarishe kurudi kwa Allah. Dada zangu katika imani, Abdullah bin Umar radhiallahu anhu ameripoti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika bega na kusema, kun fi dunya kaannaka ghariban au musafiran, yani kuwa duniani kana kwamba wewe ni mgeni au msafiri. Ibn Umar radhiallahu anhu kadhalika alikuwa akisema, tazawwadu min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr wa idha janna al-fajr hal ta'ishu ila al-layl fajahizu anfusakum fi halati as-sihha lilmaradin wa in kunta hayyan fajahiz nafsik lilmaut. Yani alikuwa akisema sahaba huyu Ibn Umar radhiallahu anhu, zidisheni uchamungu duniani kwa kuwa hamjui yani ikiwa nyinyi mtasalia hadi jioni, msitarajie kuwa hai mpaka asubuhi, na ikiwa yani utaishi hadi asubuhi, usitarajie kuwa hai hadi jioni. Katika hali ya afya jiandae kwa ugonjwa, na ukiwa hai jiandae kwa mauti. Haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam al-Bukhari katika kitabu cha Ar-Riqaq hadith namba 6417. Dada zangu katika imani, kadhalika sahaba Al-Fudail bin Iyad alimuuliza mtu mmoja, una umri gani? Mtu huyo akajibu miaka 60. Sahaba Al-Fudail akasema kumwambia mtu huyo, umesafiri kwenda kwa Mola wako kwa muda wa miaka 60, unakaribia kufika unakokwenda. Yule mtu akasema, kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Sahaba Al-Fudail radhiallahu anhu akasema, je, mnajua tafsiri ya neno kwa Mwenyezi Mungu tutarejea? Ni kwamba mtu anapojua kuwa yeye ni mja na kwamba yani atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anajua kwamba ataulizwa kuhusu matendo yake, na ikiwa anajua kwamba ataulizwa kuhusu matendo yake, anapaswa kujiandaa vyema kujibu maswali hayo. Yule mtu akasema kumuuliza sahaba Al-Fudail, nifanye nini? Sahaba Al-Fudail akasema kumwambia, unapaswa kushikamana na njia iliyonyooka katika maisha yako yote, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyotangulia. Ikiwa ulifanya dhambi kwa maisha yako yote, yani utawajibika kwa matendo uliyoyafanya katika maisha yako yote. Kadhalika dada zangu katika imani, imepokewa kutoka kwa Ibni Abbas radhiallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kuna neema mbili ambazo watu huzipoteza, nayo ni afya, yani afya na wakati. Na afya na wakati, neema hizi yani ni neema za bure wa kufanya mema. Haya yamepokewa na Imam al-Bukhari na ni hadith nambari 6412 na inapatikana katika kitabu chake cha Ar-Riqaq. Pia Ibn Abbas radhiallahu anhuma ameripoti kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yani akimhubiria mtu na kusema, ightanimu khamsan qabla khamsin, yani chukua fursa ya vitu vitano kabla vitu vitano. Shababaka qabla hiramak, yani ujana wako kabla uzee wako. Na makusudio hapa ya ujana wako kabla uzee wako ni kuwa mwanadamu katika ujana wake ni wakati ana nguvu na uwezo mkubwa wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ibada mbalimbali zitakazo yani mkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kabla umri wa makamo wa uzeeni na udhaifu. Na huo, dada zangu katika imani, ndio umri wa majuto. Ndiposa ikaja katika mlango wa haji, al-istitaa fil hajj, yani kufanya ibada ya haji kwa mwenye uwezo kifedha na nguvu ya nini ya kutekeleza ibada hiyo. Dada zangu katika imani, katika nukta hiyo kadhalika, maswahaba walikuwa wakizidisha kutenda amali njema kwa wingi katika ujana wao, na wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika wao wanaweza kufanya amali njema zaidi na zaidi katika ujana wao. Ama katika umri wa uzeeni, dada zangu katika imani, mtu hawezi kusimama usiku kuswali au kusoma Qur'an au kufunga saum kama inavyotakikana katika umri wa ujana. Na katika yale mambo matano ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimhubiria mja, kadhalika jambo la pili ilikuwa ni wasihataka qabla saqamik, yani chukua fursa ya afya yako kabla ya ugonjwa au kabla ya maradhi haijakupata. Dada zangu katika imani, wakati wa maradhi mwanadamu huenda akapitwa na ibada nyingi ya khair, na kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia mwanadamu huyo thawabu kamili katika hali ya maradhi kwa yule tu aliyedumu katika ibada wakati wa afya njema. Kwani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shiddat, yani jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa raha, yani wakati wa afya njema, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakutambua wakati wa shida, yani wakati wa ugonjwa au wakati wa maradhi. Na jambo la tatu katika yale mambo matano, wa hayataka qabla almaut, yani chukua fursa ya uhai wako kabla mauti yako, yani anakumaanisha ewe mwanadamu, chukua fursa ya uhai wako na kumakinika katika hali zote za maisha, ikiwa ni katika umri wetu, hali ya afya njema au maradhi, utajiri au ufukara. Yani tumakinike sana na kujitahidi katika ibada zote kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate radhi zake duniani na akhera. Na katika jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mja ule, wa faraghaka qabla shughlik, yani chukua fursa ya wakati wako wa faragha, yani free time, kabla ya shughuli kukufika. Yani maksudi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamaanisha kuwa yani, ewe mwanadamu, chukua fursa ya wakati wako wa faragha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada mbalimbali duniani kabla ya kushughulishwa na hali ngumu ya umauti, yani ya sakratul maut na misukosuko ya siku ya Kiyama. Kwani kujishughulisha na wakati wa faragha, yani wakati wa free time, huenda ikawa ni kinga kwa mwanadamu huyu au kwa mwanadamu kutokana na nini? Na adhabu ya sakratul maut, na adhabu ya qabr, na adhabu ya siku ya Kiyama. Dada zangu katika iman, wakati wa faragha ni neema kubwa sana ametuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala, na tukiitumia vyema malipo yake ni nini? Ni pepo. Na katika jambo la tano akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghinaka qabla fakrik, yani chukua fursa ya utajiri wako kabla ya ufukara wako. Na makusudio hapa ni kwamba yani mwanadamu anatakiwa kuchukua fursa yake wakati ana mali kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika mali hiyo, kwa kuwaangalia madhaifu, kutoa sadaka kwa wingi na kwa wale nini, kwa wale wanaohitajia na kadhalika, kuimarisha dini ya Kiislamu. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Al-Hakim katika juzu ya 4 ukurasa wa 306. Dada zangu katika imani. Kadhalika Abu Musa al-Ash'ari, sahaba huyu mkubwa, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Mwenyezi Mungu aliyetukuka hunyoosha mkono wake wakati wa usiku ili aliyefanya dhambi wakati wa mchana apate kutubia, na hunyoosha mkono wake wakati wa mchana ili aliyefanya dhambi wakati wa usiku apate kutubia. Hii inaendelea mpaka jua lichomoze upande wa magharibi, yani mpaka siku ya Kiyama. Haya yamepokewa na Imam Muslim katika juzi ya 31 na ni hadith nambari 2759. Dada zangu katika imani, kadhalika ni vipi tujitayarishe kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tutaweza kujitayarisha vipi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala?
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Imran aya ya 185, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffuna ujurakum yawmal qiyamah waman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yani kila nafsi itaonja mauti, mtalipwa ujira wenyu kikamilifu siku ya Kiyama, na atakayeepushwa na moto na akatiwa peponi, basi huyo amefuzu. Na maisha ya dunia si kitu ila ni starehe ya udanganyifu. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Luqman aya ya 34, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, na haijui nafsi yoyote yani itachuma nini kesho, wala nafsi yoyote haijui itafia yani katika nchi gani. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat An-Nahl aya ya 61, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Na unapofika muda wao uliowekwa hawawezi kuchelewesha hata saa moja, wala hawawezi kuupeleka mbele. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Mu'minun aya ya 99 hadi aya ya 100, hatta idha jaa ahadakumul mautu qala rabbi irji'un qala rabbi irji'un la'alli a'mala salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Mpaka yatakapomfikia mmoja wao mauti, husema Mola wangu mlezi, nirudishe ili nitende mema sasa badala ya yale niliyoyaacha. Wapi? Hii ni kauli aisemayo yeye tu, na nyuma yao kipo kizuizi mpaka siku watakapofufuliwa. Dada zangu katika imani, na wale ambao hawakujishughulisha na utoaji wa sadaka pia watasema kama ilivyokuja katika Quran Surat Al-Munafiqun aya ya 10, وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Na toeni katika tulichokupeni kabla hayajamfikia mmoja wenyu mauti, akasema Mola wangu mlezi, huniakhirishi muda hata kidogo, nipate kutoa sadaka na niwe katika watu wema. Dada zangu katika imani, hali hizi ndizo zitakazomfanya yule ambaye hakujitayarisha vyema kwa mauti awe na hali ya majuto na huku akiwa katika sakratul maut. Kwa hivyo dada zangu katika imani, hakuna budi kila mmoja wetu ajitambue na ajitayarishe kukutana na Mola wake kabla ya kumfikia mauti. Huu dada zangu katika imani ni ujumbe tosha kabisa kwa kila mwenye kuzingatia na aliyesahau kujitayarisha na mauti akidhania kuwa dunia ndiyo makazi yake ya milele. Shukran jazila wa barakallahu fikum.